Walmaana, na maana, anna rajula, kwamba mwanamme, lahu ma ahlihi khalwa, yeye pamoja na mke wake wako khalwa, wa halatun yaqbuhu dhikruha, na hali inakuwa ni vibaya kuitaja kwake hali hiyo, watahaddathu biha, na inakuwa ni vibaya kuihadithia hali hiyo, wayalzam min kashfiha arun inda ahli almurua walhayai, na inalazimu min kashfiha, kule kuwekwa kwake wazi, arun, kuwa ni aibu, manake yani inalazimisha jambo hilo kule kuwekwa kwake wazi au kutokana na kuwekwa kwake wazi, jambo hilo linahesabika kwamba ni aibu na ni jambo ambalo lilikuwa si sawa mbele ya watu ambao wenye murua uliokuwa ni mzuri na watu waliokuwa wahaya. Lakini mtu ambaye alikuwa hana murua, mtu ambaye alikuwa hajielewi, hajifahamu, ndio anaweza akafanya nini? Akalieleza jambo hilo mbele za watu. Na mara nyingi sana watu wa sampuli hiyo ni watu wa maskani maskani, tayari zile haya zishavunjwa vunjwa. Wewe rafiki yangu, wewe unakaa mpaka saa 6 hapa, wewe ufai bana, wewe kadha bana. Basi siku ya pili ankuja na kasi ya kuelezea, mimi sifai, kamuulizeni shemeji yenu, kasifai. Kama ungekuwa uendelisho ungesikia habari zake. Sasa huo ni uhuni. Huo ni nini? Ni uhuni. Haifai Muislamu kueleza mambo hayo, na yeyote ambaye utakayemuona anaeleza mambo hayo, musie, mwambie muogope Mola wako, ni jambo ambalo halifai. Hana kuhadisia wewe, kwa sababu wewe wangu wa karibu. La, haifai jambo hilo. Sitaki kuhadisiwa mimi, mwambie sasa sitaki kuhadisiwa mimi. Ni jambo ambalo halifai, unamtolea aibu mke wako. Na ikiwa mwanamke mwambie sitaki kuhadisiwa, unamtolea aibu mume wako. Ni mambo ambayo yanatakana kwamba afanye nini, astiriwe. Na baadhi ya kati wanawake wanazungumza hayo, mwisho wa siku yule shoga yake anomalizia anadu, kumbe shoga yangu anafaidi. Kwa hiyo na yeye sasa anamnyemelea mume wake. Mwisho wa siku ima amekosea chupuchupu, amemuoa. Lakini mara nyingi inapoitokezea kumuoa, anafanya naye uzinifu. Kwa sababu shoga mtu sasa anaweka mitego tofauti tofauti ya kumtega nani, ya kumtega mume wa shoga yake, kwa sababu shoga mtu kashamhadisia habari za mume wake kwamba hatari. Kwa hiyo hatari naye aipate. Hatari gani kwa nini ambayo yeye anasimuliwa? Sasa ni vitu ambavyo vilikuwa vifai kabisa. Fa in takallama bi shay'in min dhalika, ikiwa atazungumza chochote katika jambo hilo, wa abdahu, na akadhihirisha, kana mithla kashfi aurati nafsihi wa zawjatihi, mfano wake ni sawa sawa kwamba yeye ameweka wazi ule uchi wake, ameweka wazi na uchi wa mke wake, maanake ile aibu yake mwenyewe ameweka wazi na aibu ya nani, ya mke wake ameweka wazi. Maana yake nini? Maana yake utupu wa mke wake ameweka wazi na utupu wake ameweka wazi kwa kule kusimulia kwake. Idh la farqa baina kashfiha lil'iyan wa kashfiha lilasma'i wal adhan, hakuna tofauti baina kuweka kwake wazi kwa watu wenye macho, kwa yale macho na kusikia na yale masikio. Idh kullun minhuma yahsulu bihi al-ittila'u ala al-awra, kwa sababu kila moja katika hayo mawili inapatikana kuangalia utupu. Maanake mtu akihadisiwa tu sasa ataanza kuvuta imagination, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Sasa jambo ambalo lilikuwa halifai na Uislamu umelikataza. Wa fil hadithi, na wakasema ahlul ilm, na katika hadithi nahyu zawjaini, kuna kukatazwa wanandoa wawili, mke na mume, an dhikri umuri aljimai, kutokana na kutaja mambo ya jimai, amama nnas, mbele ya watu, ni jambo ambalo halifai. Wa fihi mashru'iyyati darb al-amthal litaqrib al-fahm lisami'in, na vile vile katika hadithi hiyo vile vile kuna mwekeo sheria kupiga mifano ili kuzikurubisha zile fahamu za wale wenye kusikia, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyofanya, aliposema mfano wa jambo hilo, mfano wa shetani amekutana na shetani wa kike katika njia, kisha akafanya naye jimaa. Alhasil kwamba haya ni masala ambayo wanandoa wanatakana kwamba wachukue tahadhari, tahadhari ambayo ni kubwa. Baada ya kumalizika adabu hiyo, tunaingia adabu ya 24. Wujubu walima, wajibu wa kufanya nini walima? Walima ni chakula ambacho kinacholiwa baada ya mtu kisha kuoa. Baada ya mtu kushafanya nini? Kisha kuoa. Ndio inakuwa nini? Inakuwa walima. Na Jamii yetu watu wamefahamu vibaya sana. Jamii yetu watu wamefahamu vibaya. Wao wamefahamu kwamba ile ada ambayo wao walikuwa wameizoea. Ada ipi? Ada ya kuwa kwamba kabla ya harusi kuna nini? Kuna chakula. Sasa kile chakula ndio wanakusudia walima. La, chakula kile ambacho wanachopika wao sio walima. Sijui umefahamu? Sio nini? Sio walima. Na akisabiki kwamba ni walima. Kwa nini? Kwa sababu hakijapata kanuni yake. Walima iliyo walima ni kile chakula baada ya ndoa ishafungika. Sasa kile ni chakula gani? Saa saba kuna mpunga la siri harusi, sio? Sasa kile ni sadaka tu. Yaani wale wanandoa wametoa sadaka. Si kwa maana haifai, mwelewe inafaa kwa sababu wanatoa sadaka ili jambo lao liende vizuri zaidi. Tumeelewa? Ili jambo lao liende vizuri zaidi. Lakini sio kwamba inahesabika kwamba ni nini? Ni walima kwa wakati ule. Akiulizwa vipi walima nini? Ah, walima shafanya nini? Kwani hujaje saa saba? Sasa ile sio walima. Sijui umefahamu? Ile sio nini? Sio walima. Ile haisabiki kwamba ni walima. Na kuhusiana na masala haya walima, Sheikh Al-Albani amesema yeye ujubu walima, wajibu ya walima, lakini wanachuoni wametofautiana kuhusiana na wajibu wake na sunna yake. Umefahamu kwamba wako ambao walisema ni wajibu na wako ambao walisema kwamba ni nini? Ni sunna walima, akiwemo Sheikh Ibn Baz asema alwalimatu sunnatun muakkada. Walima ni sunna ambayo ilikuwa imetiliwa mkazo. Kwa hiyo kuna ikhtilafu baina ahli ilm, baina ya wajibu na sunna, lakini si jambo ambalo la kulizembea, ni mtu ajihimize, manake akipata uwezo afanye walima, sijui umefahamu. Akiwa hana uwezo amesameheka, kwa sababu ile ndoa yako ndio inatia baraka, inakuwa na kheri nyingi sana. Mfano wake kama nini? Kama mfano vile kuswali sunna ukifika ndani ya nyumba, yani ushamuoa yule mke, umeingia nyumbani, yani umswali wewe siku ile, wakati wa kuingia kwake ukaja kuswali. Basi je, inaruhusika kuswali? Labda leo ukirudi nyumbani na ndio unaweza kuswali rakaa mbili za sunna, kusema ya Rabbi, simama hapa na swali sunna ile ambayo ilikuwa ni sunna, sio kwa maana wajibu. Simefahamu? Swali ile sunna ambayo ya kufungua maisha yangu ya ndoa, nilisahau kuiswali na nakuomba iweke katika nafasi yake. Baadhi ya wanachuoni wameruhusu hili jambo hilo. Simefahamu? Ili maana kumwomba Allah baraka ya ile ndoa yako ambayo ilikuwa umeioa. Wakati ule watu wengi wakawa wakumbuki, yani wao wanachokichwa kichwani kitu kimoja tu. Sijui umefahamu? Sijui kitu gani hicho. Hiyo ni kazi ya nyumbani. Haya, bila shaka kwa hivyo mfurahi mshakijua. Tuendelee mbele. Naam, anasema wala budda lahu min amali walima, hapana budi min amali walima, hapana budi kwake kufanya nini? Kufanyia kazi ile walima baada dukhul, baada ya kuingia ndani, li amri nabii, wa amri ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, Abdurrahman ibn Auf, kumwamrisha Abdurrahman ibn Auf biha, kumwamrisha jambo hilo kama yati, kama itakavyokuja. Walihadithi Buraida ibn al-Hasib, na kwa hadithi ya Buraida ibn al-Hasib, na wako ambao wanasema Buraida ibn al-Husayb kihasa al-Husayb, qala, amesema lamma khataba Ali Fatimata, zama Ali alipomposa Fatima radhiyallahu anha, qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, innahu la budda lil'arus wa fi lil'arus, anasema hapana budi kwa harusi, wa fi riwayati lil'arus, hapana budi kwa harusi min walima, kufanya walima. Hadithi hiyo rawahu Ahmad, amesimulia Imam Ahmad juzuu ya 5 kurasa 259, wa Tabarani, na vile vile amesimulia Imam Tabarani juzuu ya kwanza kurasa 112 namba 1, wa Tahawi, na vile vile amesimulia Imam Tahawi fi Mushkil al-Athar juzuu ya 4 kurasa 144 mpaka 145, wa Ibn Asakir, na vile vile Ibn Asakir katika juzuu ya 12 kurasa 88 nambari 2, na vile vile katika juzuu ya 15 kurasa 124 nambari 2. Wasayati bi atammi minhu, na itakuja kwa ukamilifu zaidi kuliko hiyo katika sahifa ya 109 mpaka 110.
Wa isnaduhu kama qala al-Hafidh fi al-Fath, na sanadi yake ni kama ambavyo alivyosema al-Imam al-Hafidh katika Fathul Bari, ambacho kitabu hicho tunasema mara nyingi sana. Kama huna Fathul Bari tafute, unafahamu, sababu ni kitabu muhimu sana, ni sharh ya Sahih al-Bukhari. Katika juzuu ya 9 kurasa 188 amesema la ba'sa bihi, sanadi yake hakuna ubaya ndani yake. Warijaluhu thiqat, na akasema wapokezi wake ni watu ambao walikuwa mathiqa, wa kweli tena madhubuti, wenye kubalika hadithi zao. Rijalu Muslim, ni wapokezi wa Imam Muslim, ghairu Abdul Karim ibn Saliq, isipokuwa Abdul Karim ibn Saliq. Waqad rawa anhu jama'atu min athiqat, na kwa hakika imesimulia kutoka kwake jamaa ya watu ambao walikuwa mathiqa. Wa awradahu Ibn Hibban, na akaileta hadithi hiyo Ibn Hibban fi thiqat, katika thiqat, katika juzuu ya pili kurasa 183. Waqala al-Hafidh, na akasema al-Imam al-Hafidh fi at-Taqrib maqbul, hadithi hiyo kwa maana mtu huyo akasema kwamba ni maqbul. Maqbul akisema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar akisema maqbul maana yake limutabaatihi. Simefahamu? Kisoma kitabu ya Taqrib katika mukaddima wake anaeleza kwamba akisema maqbul maana yake ni mutabaa, kwa kufuatishiwa na hadithi nyingine ndio inakuwa hadithi, yani kwamba anakuwa mtu huyo maqbul. Naam. Anasema qala, akasema faqala Sa'd, tunarudi tena, anasema faqala Sa'd, akasema Sa'd, alayya kabshu, mimi ni juu yangu kusimamia kabshu, kondoo. Kondoo nitatoa mimi. Simefahamu. Na mtu walima si kwamba lazima kwamba yeye mwenyewe ana rafiki zake, yeye kaambia unaoa shehe, da mimi bana nitatoa nini? Nitatoa ng'ombe. Simefahamu. Sio kwamba useme hivyo kwa sababu kuna watu wamekusanyika pale, akisha siku ambayo inahitajika ng'ombe lazima upatikane. Sallallahu alaihi wasallam. Yaani huu ni mtihani mkubwa kweli yani. Na baadhi ya watu wako katika hali kama hiyo. Sema mimi bana ng'ombe nitatoa. Sema alhamdulillah. Mtu anashukuru sana alhamdulillah kwamba ng'ombe jamaa sema atatoa. Lakini siku ikifika siku haipatikani. Yule ng'ombe vipi? Ah, mimi simpati kwenye simu. Ah, mtihani kwa kweli. Sasa mtu anatakana akiahidi afanye nini atimize. Na kuna watu wao wampenda sifa hizo yani. Mbele hadhara ya watu wanaweza kaahidi kitu kikubwa kweli kweli, kumbe hata uwezo wa kile kitu mtu hayupo nacho. Sasa hili ni jambo ambalo si la sawa. Na mtu anatakana kwamba amche Allah sana katika upande huu. Na watu wa sampuli kama hiyo wako duniani ambao wenye kuwafanya hayo. Sasa Saadi akasema alayya kabshun, juu yangu mimi kutoa nini kondoo. Wakala fulani, akasema fulani mwingine, akasema maana yake mtu mwingine, alayya kadha wa kadha, ni juu yangu mimi kutoa kadha wa kadha, min dhurrati, katika ngano, yani katika vile vyakula vya nafaka vile inaitwa dhurratu, katika vyakula vya nafaka. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine imekuja wajamaa lahu rahtun, wakamkusanyia kikundi cha watu wasiopungua 9, yani kwamba watatu mpaka kufikia 9 ndo rahtu. Min al-ansari, katika ansari, usu'an dharratin, yani kwa dhurratin, yani kwamba wakamkusanyia wao pishi. Usua maana yake ni jamu ya saa, umefahamu? Na ina jamu nyingi, asai pia ni jamu yake. Usua dhurra, wakamkusanyia pishi zile za nini, za vyakula vya nafaka, wakakusanya kusanya vyakula pale, wanakusudia kufanya nini? Walima. Umeelewa? Yani ahadi hiyo. Kwa hiyo mtu ameweka ahadi, wametimiza zile ahadi. Kila mmoja aliyosema mimi juu yangu kadha, mimi juu yangu kadha, kila mmoja ametimiza ahadi yake. Simefahamu? Aliotoa kondoo, kondoo akamleta. Aliyosema pishi ya ngano kaleta ngano. Aliyosema pishi ya kitu fulani ameleta pishi ya kitu fulani, aliyosema kitu fulani. Akisha hapo ukafanya nini? Pakapikwa. Pakapikwa na ikafanyika walima. Adabu ya 25, sunnatu fil walima. Sunna katika walima, wayambaghi an yulahadha fiha, inatakikana kwamba yazingatiwe ndani yake umuran, mambo mengi, na miongoni mwa mambo hayo haya yafuatayo. Al-awwal, jambo la mwanzo, antakuna thalathata ayyam aqiba ad-dukhul, Ni iwe siku tatu baada ya kuingia katika ile ndoa. Maana baada ya kuingia katika ile ndoa siku tatu zile, basi mtu anafanya nini walima? Maana yake kwamba ameingia katika ndoa leo, amekaa leo, kesho yake, kesho kutwa yake, maana yake baada ya kuingia katika ndoa akisha akafanya walima, ima leo baada ya kuingia kesho yake akafanya walima, au kesho kutwa au kesho kutwa, lakini kwa muda wa siku tatu amefanya walima leo, akafanya walima kesho, akafanya walima kesho kutwa. Sijui umefahamu? Yaani ni sunna ikiwa kwamba mtu ana uwezo wa kufanya hivyo. Li'annahu huwa al-manqul 'ani nabii, kwa sababu jambo hilo limepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, limepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa an Anas radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu amesema, bana Rasulullah bimra'atin, bana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimra'atin, Mtume sallallahu alayhi wasallam alijenga maisha ya ndoa na mwanamke fulani, kwa maana aliingia naye ndani, hakutajwa hapo ni mke gani katika wake zake. Fa arsalani, anasema Anas, akanituma mimi nipeleke ujumbe kwa watu kwenda kuwaita. Fada'autu rijalan ala ta'am, basi nikawaita wale wanaume juu ya kuja kula chakula. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari, amesimulia al-Imam Bukhari, nambari ya hadithi hajaweka nambari ya hadithi bali ameweka ukurasa na juzuu ya 9 ukurasa 189 mpaka 194. Wal Baihaqi, na vile vile amesimulia al-Imam al-Baihaqi juzuu ya 7 ukurasa 260. Wal-lafdhu lahu, na tamko lake yeye, wa ghairuhu, na wengineo wamesimulia sio kwa wao. Wa anhu qala, na kutoka kwake vile vile Anas amesema, tazawaja an-nabiyyu, ameoa Mtume sallallahu alayhi wasallam Safiyatan, kumwoa Safia. Wajaala itqaha, na akajalia kule kumwacha kwake huru, sadaqaha, ndiyo mahari yake. Simefahamu, sababu amemshika hali yako kwamba alikuwa ni nani, mtumwa. Simefahamu. Kwa hiyo kule kumwachia kwake huru ndio akawa nini, mahari yake. Wajaala, na alikuwa na watu wake wengine wamekuwa masahaba wengine aliyekuwa ni watumwa. Kwa hiyo baada ya mtume kumuoa Safia tu na wale watu wengine wote wale wakawa huru. Simefahamu. Yaani Mtume sallallahu alayhi alifanya hivyo kwa hikma kubwa. Yaani kuna wakubwa zake, wazazi wake wengine walikuwa wamekamatwa, walikuwa ni watumwa. Alivyomuoa mtume tu, ina maana na wale lazima wawe huru, kwa sababu sasa wamekuwa ni jamaa nani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ameoa ile familia. Wajala alwalimata, na akaifanya walima thalathata ayyam, kwa muda siku tatu. Athani, jambo la pili, kabla jambo la pili kuna nambari mbili. Asema akhrajahu Abu Ya'la, amesimulia Abu Ya'la bisanadin hasan, kwa mategemezi ambayo yalikuwa mazuri. Abu Ya'la wapo hapa leo tayari. Fil Fathi, kama ilivyokuja katika Fathul Bari juzuu ya 9 ukurasa 199. Wa huwa fi sahihi al-Bukhari, nayo ipo katika sahihi al-Bukhari katika juzuu ya 7 ukurasa 387, bimaanahu, kwa maana yake. Na hichi kitabu Sheikh Albani amekiandika zamani sana, ufahamu? Lakini hasa ilikuwa kwamba kila hadithi iliyokuwa katika Sahih Bukhari ni vyema, manake ni lazima katika uandishi wa vitabu aiwekee nambari ya hadithi. Sijui umefahamu? Kwa sababu kwanza kitabu hadithi, mtu ukimwambia juzuu ya ngapi, ukurasa nambari fulani, ina maana kwamba umempa kazi kubwa sana kwenda kuitafuta hadithi juzuu ya 7, atakwenda juzuu ya 7 asikute. Umefahamu? Atakwenda huo kurasa unamwambia pia sikute. Lakini unapomwambia katika Sahih Bukhari hadithi nambari kadhaa, kwa sababu hadithi zile mpangilio wake haubadiliki. Umefahamu? Ndio kuwepo katika Sahih Bukhari, Sahih Muslim haubadiliki ule mpangilio, uko vile vile wa hadithi. Kwa hiyo ukiambiwa tu hadithi nambari fulani, basi wewe unakwenda mpaka pale pap, katika hadithi nambari fulani unakwenda pale, na inawezekana kapishana na juzuu. Yeye amesema juzuu ya 7, kwa pengine unaweza kukuta kwamba kwa chapa ile juzuu ya 6 au juzuu ya 5. Umeelewa? Sasa ni masala ambayo ilikuwa muhimu sana, na ndio maana kwamba hichi kitabu amekiandika zamani, lakini laiti kwamba baadaye ingekuja kutoa toleo jipya, basi lazima ingeweka nambari za hadithi Sheikh Al-Albani, kwa sababu ni lazima kitu hicho katika kuandika kitabu umrahisishie yule ambaye anafanya bahthi. Lakini je, akikwambia juzu ya 7 utarudi juzu ya 7, sijui umefahamu? Utarudi katika ukurasa akwambia, ikiwa kwamba hujakuta usikate kauli kwamba hii hadithi haipo.
Kwa sababu hivi alipokuwekea kwa mujibu wa yeye alipofanya nini, alipofanya bahthi, sijui umefahamu. Lakini akikuwekea nambari ya hadithi akesha ukenda katika Sahih Bukhari, Sahih Muslim usikute hadithi hiyo, basi hapo unaruhusika wewe kusema kwamba hadithi hii haipo katika Sahih Bukhari wala Sahih Muslim. Sijui umefahamu? Pamoja na kujitahidi kwako kukubwa kabisa, kwa sababu wakati inawezekana namba ikamcheza, akaiandika namba hadithi ni kadha, kumbe ile namba ya hadithi sio ile, amekosea kama binadamu. Simefahamu? Nambari ya hadithi nyingine, lakini yeye imemuingikia pale, akaona kama kwamba nambari fulani akaiandika. Naam. Wayati lafdhuhu qariban, na itakuja lafdhi yake hivi karibu, fil mas'ala, katika mas'ala ya 26. Athani, jambo la pili, an yad'u salihin, ni kuwaita wale ambao walikuwa wema, ilaiha, katika hiyo walima. Manake awaite watu ambao walikuwa wema kuja kula ile walima, asiwaite vichaa vya mtaa, watu ambao walikuwa vichaa vimepinda mtaani ndio mnakuja kuja walima. Ah, jamaa nilisoma nao mtaa mmoja, uswali hawaswali. Simefahamu, si jambo ambalo kwa sawa. Kwa hiyo wale vichaa vyote vile havinusi walima ya watu ambao walikuwa wema. Simefahamu? Yaani waje ambao walikuwa wema, kwa sababu mja mwema siku zote wenzake nani? Wema. Sasa vipi kwamba wewe mwema lakini kutikana kaingia mtu pale, baada ya kuingia tu katika ile sehemu, basi mtu anaanza kujisearch simu. Umefahamu? Anaanza kujisearch simu, anaanza kuangalia, anamuuliza za chombo umekifunga nje hapo. Sasa yote ya nini haya? Ha? Yote ya nini haya? Sallallahu alaihi wasallam. Sasa waitu waja wema katika walima, fuqaraan kanu au aghniyaan, sawa ikawa ni mafukara au sawa ikiwa ni nani, sawa ikiwa ni matajiri. Mfahamu? Katika hiyo walima, sawa ikiwa ni maskini, sawa ikiwa ni matajiri, haina shida, sababu ni mwaliko. Lakini usije ukachukua matajiri watupu ili uonekane kwamba jamaa yule si mwepesi yani. Maskini wanahitaji zaidi hicho chakula. Sijui umefahamu? Kwa hiyo ni muhimu sana ukafanya nini, ukawachukua wote. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tusahibu illa mu'minan, usisubiane wewe isipokuwa na nani? Na muumini. Kwa maana usisubiane wewe, kwa maana usimfanye kuwa mtu ni rafiki yako isipokuwa rafiki yako au ni muumini. Hapa kuna masala. Wewe mfanya biashara, unafanya biashara au unafanya kazi muamala na watu ambao walikuwa sio makafiri, je, itafaa? Itafaa. Labda ukachukua bidhaa kutoka kwa wao China, Uingereza, Marekani, na hao ambao unachukua kutoka kwa wao sio Waislamu, inafaa. Au kazini kama mnaamiliana katika miamala ya kawaida, inafaa. Lakini usimfanye kuwa umesubiana naye rafiki, kwa sababu yule unaamiliana naye tu, lakini sio rafiki yako. Sio, umefahamu? Sio rafiki yako, kwa sababu rafiki yako maana yake anakuwa amekushiba wewe na wewe umemshiba. Sio, umeelewa? Lakini akaja kafiri akasema mimi nataka urafiki na wewe, slimu kwanza. Sio, umefahamu? Yaani mimi rafiki zangu wote ni Waislamu. Ubaguzi huo sio ubaguzi, ndio sheria dini yetu inavyotuelekeza ndugu yangu. Wallahi mimi nakupendelea kheri wewe. Ukislimu tena wewe ni mtu ambaye ukislimu utakuwa mtu mzuri sana. Unaanza kumpiga dawa. Mwisho wa siku anafanya nini? Anaslimu. Kwa hiyo la tusahibu illa mu'mina, usisubiane naye isipokuwa muumini. Wala yaakulu ta'amaka illa taqiyyun, wala asile chakula chako isipokuwa mtu ambaye mwenye kumcha Allah na mwenye kutekeleza amri za Allah, mchaji anatekeleza amri za Allah na kuacha makatazo yake. Rawahu Abu Daud, hadithi amesimulia al-Imam Abu Daud wa Tirmidhi, al-Hakim, na vile vile amesimulia al-Imam al-Hakim katika juzuu ya 4 kurasa 128, wa Ahmad, na vile vile amesimulia al-Imam Ahmad juzuu ya 3 kurasa 38 min hadithi Abi Sa'id al-Khudri. Wa qala al-Hakim, na akasema al-Imam al-Hakim sahihu al-isnad, hadithi hiyo ni sahihu al-isnad. Wa wafaqahu Dhahabi, na akamwafiki al-Imam Dhahabi. Leo tufikeni hapo kwa sababu hicho kipengele cha tatu maelezo yake ni marefu na hadithi zake ni ndefu sana, na hali ya hewa vile vile haijawa vizuri sana. Kwa hiyo tufikeni hapo, tukija Tutakuja kuondokea athalithu ya tatu biidhnillahi tabaraka wa taala, kwamba mtu afanye walima kwa mbuzi au zaidi ya hapo, kama ana mbuzi, ana kondoo, ana ng'ombe, basi anaruhusika kufanya zaidi ya hapo, kwa sababu sheria imemruhusu yeye kufanya zaidi ya hapo. Mfahamu? Sasa kama hana mbuzi, hana kondoo, afanye nini? Afanye kile ambacho kilikuwa kimepesika kwake yeye katika walima. Allahu aalam. Anauliza swali rafiki yangu Mula hapa, tumesoma sisi kwamba haifai kutoa nini, kutoa siri za ndani ya ndoa za jimai. Sasa ni upi uhalali wa hadithi kwamba tunasoma kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alizunguka kwa wake zake wote? Hii ni kinaya, tumefahamu. Hii ni nini? Kinaya, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alizunguka kwa wake zake wote tisa kwa kufanya naye tendo la jimaa. Hakueleza kaifia, kwa sababu kinachokatazwa ni ile kaifia ya kufanya nini, ya kufanya ile tendo la jimaa, kwamba nikamfanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi, jambo ambalo lilikuwa halifai. Kwa nini? Kwa sababu hadithi nyingine vile vile zinaonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa makaburini. Tumefahamu? Kukaa makaburini, akasema kwamba yoyote ambaye alikuwa amekutana na mke wake jana katika tendo la jimaa asiingie katika mwana ndani akiwa maiti wa kike. Kwa hiyo kuna baadhi ya maswahaba akajizuia, hakuingia. Tumefahamu? Kwa hiyo kule kujizuia kwake, na wao walikuwa na steki zaidi kuingia kwa sababu jamaa yao. Kwa hiyo kule kuingia kwao ndio wamejidhihirisha, wametangaza kwamba wao wamekutana na wake zao. La, hawajatangaza, bali imejulikana tu kwamba wamefanya tendo la jimaa, lakini hakueleza kaifia. Tumefahamu kwamba wao hawakuingia makaburini kwa sababu walikutana na nani? Walikutana na nani? Na ahali zao, lakini hakuingia makaburini. Lakini hakuwa ni wenye kueleza kwamba umefanya na hivi, umefanya hivi. Kinachokatazwa kwamba kueleza kwamba nimekutana na mke wangu kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, au nimekutana na mume wangu nikafanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi. Kwa hiyo hilo ndo ambalo lilikuwa limefanya nini? Limekatazwa. Kadhalika vile vile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaeleza nyingine kwamba Aisha radhiallahu anha anasema kwamba tunapokuwa sisi katika hedhi, anatuambia tujifunge shuka, sio? Akaisha kwamba anachanganyika na sisi sehemu zote tubakia inakuwa ni halali. Hapa haionyeshi kwamba labda Aisha anaeleza kwamba namna vile ambavyo wanaofanya, bali anaonyesha nani wale masahaba ambao walikuwa hawajui hayo na wale wengine watakaokuja kuhusiana na kufaa jambo hilo, kwa sababu Mtume yeye ndiye ambaye alishusha hukumu, alikuwa akifanya hivyo. Kwa hiyo hii ni elimu ambayo walikuwa wanafanya nini, wanafundisha wale ambao walikuwa hawayafahamu.